Leo ni ile siku nzuri sana kwa wanafamilia wa Jua Kali. Naona wameweza kufanya jambo kubwa sana. Wapo hapo Ocean Road, walikuwa na tukio lao na lengo tu ni kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na wagonjwa wa kansa, lakini pia hata wale wagonjwa wa kansa kuwakumbusha kuwa wanatakiwa kufanya vitu gani ili waweze kuepukana na ugonjwa huo. Nipo na Dora, my big sister. Mambo vipi?
Poa sana.
Wema.
Kwema.
Una tabasamu lako, unaonyesha una furaha kwa hiki ambacho mmekifanya, lakini pia unaamini mmefanikiwa kwa 100%. Iko hivyo.
Ya, tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa, tumecheza kama unaona tuna sweat, lakini ni kwa upendo. Tumefurahi, wamefarijika. Maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo kama unaweza ukampa mtu furaha na mwenye matatizo ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunatumai watakuja watu wengi zaidi.
Wakati wazo linaletwa la labda la kuja kufanya tukio kama hili, wewe kama muigizaji ambaye unafuatiliwa, unapendwa, kuna watu wanapenda kile ambacho unakifanya, ulijisikiaje?
Kwanza hata nisipoongea, kama unavyoona nina kipara. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kila mtu ananyoa nywele zote. Yeah, kwa hiyo ni upendo. Na ukizingatia mimi nilishawahi kuwa muhanga wa magonjwa, japokuwa sio kama hivi, lakini kwa mtu ambaye anajua uhai ni nini, lazima afurahie jambo kama hili. Kuna watu wana shida, wanahitaji tu kuongea na mtu, hawapati. Na kuna wengine wamelala mahospitalini muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi kama msanii, mimi kama binadamu, nilifurahia sana ili wazo la director. Yaani nilimwambia hili jambo hata ukifanya unahisi unafanya kwa udogo, kwa sababu anasema mimi hata sijui kama watatokea. Nikamwambia yaani wewe hili jambo ni jambo kubwa sana na lina baraka zake. Kwa akashirikisha Tanzania, vitu vimeenda sawa. Kwa mimi kama msanii nimefurahi sana, kwa sababu kugusa jamii ni kitu kikubwa sana, tofauti na kuigiza tu na kuishia nyumbani. Jamii pia inakuona. Yeah.
Sawa, wakati tunaanza hapa umezungumzia kwa wewe pia ulikuwa mwanga wa magonjwa. Ukiona mtu anamnyanyapaa mtu fulani kwa sababu ya ugonjwa fulani, unamchukuliaje huyu mtu, au unadhani pia yule mtu ambaye ndo muhanga wa hilo gonjwa yeye anakuwa kwenye situation gani?
Kiufupi tu kwamba binadamu hujafa hujaumbika. Kwa hiyo usimnyoshee mwenzio kidole kwa sababu sikio lake limepinda kwako limenyooka. Kwa sababu imagine wewe ungekuwa huyo mtu, ungejisikiaje mtu anapokuongelea vibaya ama anapokunyanyapaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo haya mambo ni ya kishamba afu ya kizamani sana. Hata vijijini siku hizi hawafanyi hayo mambo, ni kiuchache sana. Kwa hiyo jamii inatakiwa ijue tu kwamba kila mtu ana thamani yake. Hautaki kumnyanyapaa mtu kwa madhaifu alionayo. Yeah.
Tunaamini waigizaji, watu maarufu, japo si wote, nyie ni vioo vya jamii. Tunajifunza sana kupitia nyie, lakini pia tunaamini kile ambacho mnakiigiza lengo ni kutufundisha sisi ambao tunawatazama. Kuna watu vijijini na sasa hivi kuna ma TV wanawaangalia, wale ambao wanaamini kwenye ushirikina, labda mgonjwa wakiwa na mgonjwa ndani labda wanamfungia au wanaamini kuwa huyu karogwa na mtu fulani. Teki yako ni ipi na unawaambia nini hawa ambao bado wana hizo fikra hafifu?
Wanawaua tu kiufupi, kwa sababu unavomchelewesha mtu kwenda kupata matibabu ama kupima ajue hasa tatizo ni nini, maanake hapo ni kumuua. Kwa hiyo mimi tu nawashauri kitu kimoja kwamba mambo ya si ushirikina, unamtibu mtu kupitia miti shamba. Najua miti shamba sometimes inasaidia, lakini kwa namna hiyo ya mtu anaumwa malaria unampa miti shamba, hiyo sio kweli, unamuua. Kwa hiyo tusifanye hivyo, jamii inabidi ibadilike. Hospitali zipo na sio hata gharama kihivyo. Kwa hiyo jamii ibadilike tu, waone kwamba kuna umuhimu wa hospitali. Yeah.
Haikuwa ngumu wewe kunyoa kipara, kwa sababu naambia wadada ukinyoa vipara wengine wana vichwa kama treni na vitu kama hivyo. Kwako haikuwa ngumu ulivyojua na hilo wazo na nini?
Haikuwa ngumu. Kwanza mimi nimeshazoea kama Tumaini kwenye Jua Kali. Yeah, japokuwa sijanyoa na muda mrefu kidogo, lakini I had to kwa sababu ya kusupport. Tulivyoingia hapa asubuhi, kuna mama akanipungia mkono hivi, nikampungia. Mimi nikajua labda ni ushabiki. Baadaye akaja pale akamshika mkono director akamwambia, kumbe hata sisi mnatuona. Kwa hiyo ile iliniumiza sana. Nikasema okay, kwa kuna Kuna watu wanahisi hamna uwepo wa watu kwenye maisha yao, which is very, very bad. Yani mtu anaweza kawa hana hata familia, anaishi hana matumaini, lakini leo tumempa tumaini. Kwa mimi kunyoa kipara ni kitu kizuri na ni support kubwa sana nimeitoa, na naonyesha kwamba sisi tuko pamoja. Yeah.
Naambiwa wewe ni mtu mwenye machozi ya karibu sana, hata mtu akiwa anakusikiliza unaona kabisa chozi linagonga hodi, unajaribu kufunga mlango lisitoke, ila automatically linaweza likatoka.
Yeah, nimeumbwa hivyo. Kuna muda watu wanaweza kahisi labda naigiza kwa sababu mimi ni mwigizaji, lakini sio kweli. Yeah, tunatofautiana. Mimi ni mwepesi sana wa kulia. Nikifurahi nalia, nikihuzunika nalia, hata nikicheka pia machozi yanatoka. Kwa hiyo nizoeeni tu. Yeah.
Okay, sawa, that's great. Tukirudi kwenye maisha ya mtaani, labda maisha ya uhalisia yale ambayo tunaishi kila siku, mapokeo ya Watanzania, kwa sababu naamini kuna kipindi ilikuwa inabidi sasa uwashawishi wa Tanzania wakuzoee vile ambavyo ulivyo. Sasa hivi mtaani pakoje? Watu wanakuonaje?
Nashukuru Mungu kila kitu kiko sawa. Mwanzoni nilikuwa mtu akinishangaa nashtuka. Huyu naye anashangaa kwa sababu gani? Nilikuwa nakerekwa, lakini siku hizi sikerekwi kwa sababu hata kama mtu anishangaa kwa ubaya, mimi nahisi anishangaa kwa sababu mimi ni msanii. You know, kwa hiyo niko sehemu nzuri sana. Sina maumivu yote kama mwanzo, sitetereki kwa sababu mtu kaniona vibaya, kaniongelea vibaya. Nachukulia kama sehemu tu ya changamoto, alafu na move on. Maisha ni mafupi sana. Yeah.
Upo kwenye mahusiano sasa? Kwa sababu naamini kuna kipindi hapa kama ulikuwa single fulani hivi, kuna video nilikuwa naviona nikasema he, Dora katemu au ni nini ambacho kinaendelea?
Video gani labda?
Nyingi nyingi tu zinatembea huko kwenye na kwenye Twitter hata una trend kule.
Naonaga watu wananitumia eti kwamba wanaume wananionea huruma. Ndugu zangu, naombeni mniache. Aliyeanzisha hicho kitu sijui ni nani, lakini umenipata na kerekwa. Hey, yani inanifanya naonekana kama vile sijui kitu gani. Ni mbaya sana actually na boyfriend. Yeah, na mahusiano yangu ni ya muda mrefu kidogo. Ni mtu yuko serious, tuko serious. Kwa hiyo nakerekwa sana na hiyo comment ya kusema sijui wanaume wananionea huruma. Unakuta ndugu zangu wako Facebook wananitumia hiyo kitu. Achana nao. Sasa nachoka kuelezea, lakini ya sio kweli, siwezi kuwa na kiu kiasi kwamba niseme kwenye mitandao wanaume. He, jamani. I'm sorry.
Wakati unapata unachokitaka. Unapotaka kufika unafika.
Mai.
Niambie mai wangu.
Achana hayo mambo.
Okay. Upo kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Naamini Watanzania labda wale ambao wanakufuatilia watataka waone siku Dora ana prove wrong kwa kumpost huyo mai wake ambaye ana date naye.
Siwezi kumpost. Hiyo haimaanishi sijui si prove wrong. Najitambua. Mitandao unachagua mwenyewe, iwe chanya iwe hasi. Kwa mimi mtaona kazi zangu, mtaona hichi kipara, hamtaona mkono wa boyfriend.
Okay. Hata kidole.
Mai wangu hapana, ni maisha private. No.
Okay, basi sawa. La kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia lakini pia ambao wanafuatilia tamthilia ya Jua Kali.
Mnawapenda sana, asanteni kwa support. You guys are amazing. Ikitokea jambo kama hili la kijamii, mnakuwa wa kwanza. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu na asanteni kwa kumsupport Dora. Yeah.
Hivi mtoto wa Paula anaenda kukuita nani wewe?